Hali ya mafuta upatikanaji ni mgumu sana hapa Shinyanga. Yaani mafuta yamepanda bei, alafu tena kuyapata ni imeshakuwa ya shida. Tena kama wiki hiyo isha hiyo, sheli zote mafuta yalikuwa wauzi. Wanaficha kwa sababu walikuwa wanasubiria mwisho wa mwezi, kwa sababu mwisho wa mwezi mafuta, bei ya mafuta inabadilika. Kwa hiyo wanasubiria mwisho wa mwezi ndio bei ya mafuta inabadilika, ndio wanaachilia. Kama sisi mafuta nauza 3,500 na point. Kwa hiyo maana mwezi ulioisha ilikuwa 2,800 na point. Kwa hiyo maana wanasubiri na mafuta wanayaficha ili wasubiri bei ipande ndio waachilie mafuta.
Kwa jina naitwa Robert Shija, ni mkazi hapa Shinyanga, pia ni bodaboda ambaye napaki Kambarage hapa. Kwa kweli mafuta ni changamoto kubwa mno kwa sasa hivi. Ukiangalia mfumuko wa bei umekuja juu ghafla, kwa watu upatikanaji wake pia ilikuwa ni mgumu. Naona pia na kuwa na athari kubwa mno upande wa uendeshaji wetu sisi. Unakuta kuna maeneo mengine ni makubwa, wateja washazoea buku hiyo hiyo, kwa hiyo inatuathiri. Unakuta unatoa 3,300 na kitu, unapewa pointi 90 tu, pesa inakuwa haifiki. Kwa ni changamoto kubwa.
Naitwa Gilbert Sherima, kazi nayofanya ni ya bodaboda. Kwa kweli swala la mafuta kwa sisi bodaboda linatupa shida sana. Kuna kama juzi juzi kwa ukienda ukinunua lita 5 lita 5 15,000. Sasa hivi lita 5 17,000. Kwa hiyo imeongezeka 2,000 nzima. Sasa kwa sisi ambao tunatafuta hela unarejesha kwa mabosi kwenye pikipiki zao inatuia vigumu sana, maana wateja wengine wanakuta wanaenda mbali. Sasa nauli wanalipa ile ile, kwa hiyo tunazidi kupata hasara, unakuta upate faida, unakuta unafanyia kazi sheli labda na mwenye pikipiki, wewe unaondoka kapo, hauna chochote unachokipata. Kwa hiyo tunaomba serikali ingepunguza kidogo bei ya mafuta kutokana na hali yetu yenyewe ya uchumi ni mbaya, mambo sio mazuri, kwa hiyo tunapata wakati mgumu sana.
Kwa majina naitwa Hilali Sef, niko katika kampuni ya Phantom Shinyanga ambayo tunamiliki vituo mbalimbali vikiwepo wilaya mbalimbali kama Maswa, Bariadi, Meatu, Kishapu, Kahama pamoja na Igunga na hapa Shinyanga mjini. Hali hii imesababishwa na kutokana na kuadimika kama ulivyosikia katika vyombo vya habari kwamba ukosefu wa dola, lakini pia kutokana na vyanzo vile vya kununulia mafuta kwa watu sisi wa rejareja, yani kwenye madepo ya Dar es Salaam kukosa mafuta. Serikali nafikiri ijaribu kutatua hili tatizo kwa kuondoa mfumo wa kununua mafuta kwa kutumia dola. Ikiwezekana wafuate utaratibu kama Wakenya ambao wao waliweka utaratibu wa kununua mafuta kwa pesa yao ya nchi yao ya Kenya. Kwa hiyo nafikiri ushauri wangu ni kwamba kama tunaweza tukaweka utaratibu wa kununua mafuta kwa kutumia pesa yetu ya Tanzania itakuwa bora zaidi.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.